Wa pili, na chama kile kile kimetushinda kwa mbinu zile zile, na watu ni wale wale na wagombea ni wale wale, kwa mtindo ule ule. Tumebadilika, tumeshindwa kubadilika, na ndio maana hatuwezi kumshinda CCM. Kama mnataka kubadilika, ni lazima tubadilike ndani ya chama, tubadilishe mbinu, tubadilishe watu, tuweze kumshinda CCM.
Mnaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa chama, tujue kama mnahitaji tufanye siasa au mnahitaji kutuuza. Hayo ndo maneno ya wananchi wangu wa mtaa wa Virobo. Na kwenye kikao changu mimi na wenye viti wenzangu tuliokaa katika kuuchambua uchaguzi huu, wenye viti wengine wa serikali za mitaa wamekuwa na maoni hayo hayo. Wananchi wao wameshindwa kwanza kushiriki harakati za kichama, wanasubiri uchaguzi waone sisi viongozi kutoka jimbo la Ukonga tunafanya hatima gani juu ya hatima ya maisha wa Tanzania. Huo ndo msimamo wa wananchi wengi wa jimbo la Ukonga. Sasa wananchi wangu, na kwa maelezo na kwa niaba ya wananchi wenye vitu wengine wote ambao tumeketi vikao takribani kama wiki moja kwa maelekezo ya jimbo kama tathmini ya kujua tunaendaje kwenye uchaguzi, wamesema wazi, ninyi wagombea wa serikali za mitaa tuliowachangieni shilingi 100 100, 200, tukatoa sapoti kwenye uchaguzi wenu mkapata kura. Wakati huu tunasikiliza kama mliokuwa mnatuahidi kweli chama chenu kinatekeleza au la. Na kwa sababu hiyo wanataka ukombozi na fikra mpya. Na mimi niwe wazi, wananchi wangu wa Virobo wanatamani kumsikia Tundu Antipas Lissu akiwa mshindi wa uchaguzi, wakampokee kwenye mtaa wangu. Mtaa wangu wa Virobo wananieleza Mheshimiwa Katibu kwamba Tundu Lissu atakapokuwa mwenyekiti wa Chadema Taifa, ikiwezekana ziara yake ya kwanza wamlete kwenye mtaa wangu wakamlaki. Wako tayari kwenye hilo. Na wamesema hilo kwa sababu sisi kwetu operation inaendelea, inamalizika tarehe 20 ngapi? 25, na uchaguzi ni tarehe 22, bila shaka mpaka tarehe 21, mpaka tarehe 22 tutakuwa tumeshapata tayari mwenyekiti, si ndio? Tunaomba kwa heshima za jimbo msiwaangushe wananchi wangu, ikiwezekana mumlete Tundu Lissu alakiwe na watu wa Virobo. Kwa hiyo ndio tumaini kubwa. Sasa ndugu zangu, nimalize kwa kusema kuna mambo yanapelekewa hapa kwenye media, ukisikia watu wanaopiga kampeni za chama wazipige vizuri, wasiwachefue wanachama na viongozi. Kwa mfano, kuna watu wanapiga kampeni huko, sitaki kuwataja majina kwa sababu ninyi wote ni makamanda mnawafahamu. Eti wanatuweka kwenye magrupu ya watu ambao ni wafia chama na wasiokuwa nini? Wafia chama. Tunaonyeshwa kwamba wafia chama ni wale wanaotoa fedha nyingi sana za kuendesha chama. Wale maskini wanaotoa fedha kidogo kidogo, 100 100, 200, inaonekana kama wao sio wafia chama. Ndugu zangu, niwaeleze, na hili huo ni msimamo wangu binafsi pia, mnielewe. Ukiniweka kwenye conference upande wa kushoto na upande wa mtu mwingine, pengine hata makamu mkuu wa chama hiki au pengine na Wenje aliyokuwa kwenye media leo, tukabishania ni nani ambaye amejitoa kujenga chama hiki kwa damu, inawezekana nitamzidi Wenje. Nitamzidi kwa sababu shilingi 1000 nayoitoa mimi kuijenga Chadema ni kubwa ya dhamira ambayo nikikamata kwenda polisi wasipati hata mtu mmoja makao makuu kuja kunisalimia. Kweli uongo? Huo ni kweli uongo jamani?
Kweli.
Lakini akikamatwa Wenje kwa sura yake ambayo chama kimemdhamini, inawezekana watu wakabisha pale maabusu hodi toka asubuhi mpaka jioni. Kweli uongo? Hapa anayeumia ni nani kati ya mimi pamoja na mjenzi wa chama kama Wenje? Huyu mtoa shilingi 100 anaumia kuliko mtu wa kutoa shilingi 700,000 kwenye hiki chama. Sawa sawa ndugu zangu. Na ndio maana chama chetu kimetegemea wapiga kura wabangaizaji, wale wenye uchumi mdogo mdogo, wale wa mama ntilie ndio wapiga kura wetu, wale wa machinga ndio wapiga kura wetu, na hao ndio ambao ukitembea Tanzania nzima wanamtaka Tundu Lissu. Huo ndio ukweli. Kuna watu wametoa matamko, ndugu zangu waandishi wa habari, wanasema hivi, kama mtaenda kuchagua tofauti na chaguo la Tundu Antipas Lissu ambaye tumegundua amepata kipimo cha halisi cha upinzani duniani, rudini na chama chenu huko. Hayo ndo ametutuma. Na sisi viongozi wa jimbo, ninyi wapiga kura pia tunawatuma kwa niaba ya hao wananchi. Sisi tumekutana wananchi kwenye kona zao, tunasema kwenye kura hizi wananchi wetu walikuwa ni sawa na wake zetu na nao kitanda kimoja, wametupa siri zote za kutoka ndani ya moyo yao, wanamtaka Tundu Lissu. Kwa na sisi tuwaambie ndugu zanguni wajumbe, tunawaagiza kwa niaba ya hao wananchi, tunawaagiza kwa vile tuliwachagua wajumbe ndani ya jimbo hili, Kwa lengo la kuwawakilisha wananchi na wanachama wa Chadema ndani ya jimbo la Ukonga. Maana yake wanachukua mawazo yetu, si ndio? Wayachukua mawazo haya wakapige kura, watuletee Tundu Lissu. Wasiporudi na Tundu Lissu, tutajua wametusaliti. Watakijenga chama wenyewe, watakijenga chama wenyewe, na sisi tutakuwa wa kwanza kutembeza mabango ya kwamba viongozi wetu wa jimbo mmetusaliti. Na ikiwezekana, Mheshimiwa Mwenyekiti, hii kura mnaweza kupiga, tengenezeni indicator kutuleteeni ushahidi. Hata kama tutashindwa, tujue wenyewe mlipigia Tundu Lissu. Lazima tuwe serious kwenye hizi harakati ndugu zangu. Watu wameuawa hapa Gongo la Mboto, mtu amekufa kwa sababu ya harakati hizi. Haiwezekani tukaendelea kuwa na maneno mepesi ya kuzungumza kwenye huu uchaguzi. Na mimi labda pengine hamjui, mimi naitwa Kamanda Fred Chacha Hatari. Sasa ni dokta wa PhD. Mwaka 2019 nilitabiri anguko la mwenyekiti wangu wa chama, nilitabiri hilo. Na ndio maana nikiwa mjumbe wa mkutano mkuu mwaka 2019, mimi ndo mjumbe wa pekee niliyemuuliza Mbowe swali kutueleza hatima ya maendeleo yake ya chama kwa miaka mingine mitano ijayo. Niulize hilo. Na bahati nzuri kamanda Mzee Kitenge yupo hapa, Mheshimiwa katibu mstaafu Mheshimiwa Mbwana yupo hapo, anafahamu. Nilimuuliza Mbowe wakati ambapo ninyi mlikuwa bado mnampenda. Nikamuuliza, Mheshimiwa Mwenyekiti, mbona unatuomba kura bila kutueleza mipango yako ya chama baadaye ni ipi? Kwa sababu tumekupenda sana, hatuhitaji kusikiza hata sera zako. Nilishambuliwa sana kwenye mkutano kina Halima Mdee. Halima Mdee akaniambia, wewe unamuuliza Mbowe kama nani? Wewe utakimbia Chadema, ni kama utakimbia kabla yangu. Nani kakimbia kabla yangu? Sio Mbowe. Kwa ndugu zangu, tukubaliane kwamba siasa hizi tunahitaji tuwe wajeuri wa kuzijenga ili tulete ukombozi wa Tanzania. Tukiacha ujeuri, tukaheshimu watu pasina kuangalia maendeleo ya Tanzania, tutadondosha chama. Na sisi bado tuna nia njema na chama, tunataka tuendelee kuleta ukombozi wa Tanzania ulio halisi. Baada ya kuyasema hayo, ndugu zanguni, niwashukuruni sana. Mtaniwia radhi, nimesema kwa hisia kwa sababu nafahamu Watanzania wanataka nini. Nendeni mkatuletee Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Naitwa Wilson Moses Molel, diwani 2015 2020 katika utawala wa chuma wa hayati Magufuli. Niwaombe viongozi wangu wa ngazi ya jimbo wanaokwenda kupiga kura tarehe 21. Niwaombe sana msikilize maoni ambao wanachama wanahitaji, msikilize maoni ya wananchi wanachokihitaji, msikilize maoni ya wadau wetu wanachokihitaji. Wanachokihitaji tarehe 21 mkapige kura kwa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mumpigie kura Kamanda Heche. Heche ana nafasi kwenye chama hiki, ni mtu ambaye amekuwa imara tangu utawala wa Magufuli. Kumekuwepo na maneno watu wanasema kwamba wamerubuniwa, sijui wameitwa, CCM imewapa hongo, lakini mimi niwahakikishie kwamba mimi najua kwamba wale viongozi hawatothubutu kabisa kuwa CCM. Na mimi niwaombe sana viongozi wangu wa jimbo, msituangushe. Kama mtakuwa mmekwenda kupiga kura kinyume na maoni ya wananchi, niseme tu kwamba basi mje kukijenga tena chama kwa upya kwenye ngazi ya matawi, ngazi ya kata na huko kwingineko. Manake chama kitakuwa kimeanguka kama endapo kitaona tena mwenyekiti Mheshimiwa Mbowe amerudi kwenye nafasi yake ya uwenyekiti wa taifa. Kwa maana hiyo basi, mimi niwaombe viongozi wangu, tumieni ile busara ambayo mnasikia maoni wananchi wanachokitaka ni nini, kwamba tarehe 21 mtuletee Tundu Antipas Lissu kuwa mwenyekiti wetu wa chama, bila kupepesa macho wananchi wote katika viunga mbalimbali. Nimetembea katika maeneo mbalimbali kati ya Kivule, Kitunda, Mzinga, wananchi wote kwa ujumla wake, hata wakati mwingine upande wa CCM ninakaa nao, wanathubutu kusema kwamba kwa sasa chama kinamhitaji Tundu Lissu. Peoples. Kwa hiyo niwaombe viongozi wangu wajumbe, mnakwenda kupiga kura tarehe 21, tunaomba sana msituangushe, mpige kura, na hatimaye tarehe 22 tutakuwa na mwenyekiti wetu Mheshimiwa Tundu Lissu kuwa ndio mwenyekiti wa taifa. Tutafurahia na tutapiga vigelegele na shangwe kwamba tumempata kiongozi mpya mwenye maono mengine mapya.
Mpaka leo ninavyosema, nilishamwahidi mke wangu Ya kwamba nikipata mtoto wa kike namuita jina la Nicole ambaye ni mtoto wa Mbowe. Ni kwa nini? Kwa sababu natambua mchango wake ambao ameufanya tangu alivyokuwa mwenyekiti wa chama. Na hivi leo ninavyosema, leo nasema mwenyekiti wetu Freeman Aikaeli Mbowe natamani kuendelea kumuona kwenye mfumo wa uongozi wa chama, lakini sio kwenye nafasi ya mwenyekiti wa chama, na ninazo sababu za msingi ambazo zinanituma mimi kuwa na msimamo huu. Moja, kwa mujibu wa katiba yetu inamtambua mwenyekiti mstaafu wa chama taifa ataendelea kuwa sehemu ya kamati kuu. Niwakumbushe, kamati kuu ndicho chombo cha kiutendaji cha shughuli zote za chama za kila siku ngazi ya taifa. Kwa kama upo mchango ambao mimi binafsi nautambua kwa mwenyekiti wetu Freeman Mbowe, nina imani tutaendelea kuupata akiwa sehemu ya ujumbe wa kamati kuu taifa. Hoja ya pili, kwa tathmini ambayo mimi nimeifanya binafsi, nimejiridhisha pasina shaka kabisa kwamba ipo njama ambayo aidha kwa nia hiyo hiyo ambao wao wanaidhani hawaonyeshi dalili ya wazi kabisa ya kumtambua Tundu Lissu kuendelea kuwa sehemu ya nafasi za uongozi ngazi ya juu. Kwa mantiki hiyo, na washawishi wapiga kura wote nchi nzima wakiongozwa na wapiga kura wa Ukonga kumchagua Tundu Lissu kuwa mwenyekiti wa chama taifa ili kusudi akaongeze ujumbe wa kamati kuu taifa, ambao ndani ya ujumbe huu Wenje atakuwa sehemu ya kamati hiyo akiwa ni mwenyekiti wa kanda ya Victoria, lakini bado Freeman Mbowe atakuwa sehemu ya kamati kuu akiwa ni mjumbe kwa mjibu wa katiba yetu. Tukiongeza kichwa cha Heche ambaye ni makamu na mwenyekiti wetu Tundu Lissu, tunajua tunakwenda kutengeneza format ya viongozi ambao wanakwenda kupambana pamoja. Lakini hoja nyingine, ndugu zangu, yapo mambo mengi ambayo yamekuwa yakinitafakarisha kwa mapana. Tumekwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa katika kipindi ambacho tumekuwa kwenye zoezi la usajili wa wanachama. Wanachama wamelipa kadi zao kwa hela zao hizo hizo walizolipa. Hakuna hata shilingi 100 iliyoshushwa aidha ngazi ya mkoa ama ngazi ya jimbo ama ngazi ya kata ama ngazi ya tawi. Badala yake tunaona nguvu kubwa ikielekezwa hata kwenye maandamano yasiyokuwa na impact. Tunawekeza hata pesa kuliko kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Najaribu kufikiria katika kipindi cha uongozi ambacho tuna mwenyekiti ambaye amekuwa akituaminisha hata uchaguzi wa 2015 tunakwenda kwenye uchaguzi, anatuambia tumeenda na Lowassa kwa sababu tumefanya tafiti ya kisayansi ya kiuchaguzi. Tumeshindwa kufanya tafiti ya kisayansi ya kiuchaguzi kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Hilo tuliache ndugu zanguni. Kuna hoja moja, wakati wa uimara wa chama tunachokizungumza, tuliweka mfumo na muundo wa kitu kinaitwa Red Brigade. Ndugu zangu, wakati Magufuli anaingia madarakani, aliona kikundi hichi kinaweza kikaleta matokeo makubwa kuifanya Chadema kushika dola. Akatunga sheria ambazo zinaelekeza Red Brigade iondolewe. Lakini hivi leo tunavyozungumza, CCM haina Green Guard. Inayo, si ndio? Mwenyekiti wetu wa chama ameshindwa kusimama na kuioji CCM, na mara zote amekuwa akitoka na kusema Samia angalau ni muelewa, lakini amekosa nafasi ya kuzungumza na Samia na kuwaelekeza ni kwa nini nyinyi mna Red Brigade lakini sisi mna Green Guard, lakini sisi mmetungia sheria inayotunyima nafasi ya kuwa na kikosi cha Red Brigade. Manake ni nini? Leo tunashuhudia wanachama wetu wakitekwa. Leo tunashuhudia tunaweza kufanyiwa chochote. Maana yake ni kwamba tumenyimwa nafasi ya kujengana kishujaa, kuhakikisha kwamba tunatoka mstari wa mbele kukabiliana nao. Na hata ukifuatilia ni kwamba tunaipa loophole CCM ya kujiimarisha zaidi kuliko sisi. Kwa mantiki hiyo, tunayo sababu ya kuwa na dira mpya ya kwenda kujiimarisha zaidi, kusimama zaidi. Hoja nyingine, nimekuwa katibu Wa kata ya Ukonga. Na bahati nzuri sana mwenyekiti wa jimbo nilikuwa naye kama mwenyekiti wa kata. Kipo kipindi tuliulizana kwamba hivi tunavyomaliza miaka yetu mitano, tunadhani kati ya wanachama wetu wa kata ni nani anaweza akawa mwenyekiti, ni nani anaweza akawa katibu wa kata. Hatukuwa na maana ya kwamba tunakwenda kugawa vyeo. Tunapiga tathmini kwamba kwa kipindi chetu tulichokifanya ni kweli tumeandaa zao la viongozi ambao wanaweza wakalisi nafasi zetu. Leo mheshimiwa mwenyekiti wetu Freeman Mbowe hawezi kujibu swali hilo, na mara zote ambazo amekuwa akiulizwa amekuwa akishindwa kujibu ni nani ambaye anadhani kwa macho yake anaweza akawa mwenyekiti wa chama taifa. Tafsiri yake ni nini? Ndani ya miaka 21 hivi sasa tunavyozungumza, mwenyekiti mpaka leo kati ya milioni 8 ya wanachama wa Chadema hajawahi kuona ni nani anaotosha kuwa mwenyekiti wa chama. Tunachokifanya Ukonga ni kumweleza kwamba sisi kama wanachama tumefanya tathmini yetu, tumeona chama sasa kinao wanachama wenye uwezo wa kuvaa viatu. Tunachokihitaji aende akawe mwangalizi na mshauri wa viongozi wapya wanaokwenda kupatikana wakiongozwa na Mheshimiwa Tundu Lissu. Sitaki kuwachosha ndugu zanguni. Ninachohitaji ni kuwaomba wajumbe wa mkutano mkuu taifa wanaotoka kwenye jimbo letu. Jimbo letu la Ukonga linalo bahati kubwa ya kuwa ndani ya vuguvugu la ujenzi wa chama hichi, na ndiyo maana tumetoka hadharani tuseme. Kwa nini? Ukonga tuna historia ya kumpata katibu wa BAVICHA taifa Mheshimiwa Deogratias Munishi. Ukonga tunayo bahati ya kumpata mjumbe wa kamati kuu Sala Katanga. Ukonga tunayo bahati ya kumpata mweka hazina wa baraza la vijana taifa Mheshimiwa Nice. Na hata sasa tunavyozungumza tumepata bahati ya kumpata katibu wa BAVICHA taifa Mheshimiwa Dua Mzito. Hivi sasa tunavyozungumza tunaye mjumbe wa mkutano mkuu kutoka kwenye baraza la wazee Mheshimiwa Kitege. Hivi sasa tunavyozungumza tunao wagombea wa nafasi ya kamati kuu. Yupo Mheshimiwa PhD na Dr. Tengesha, tunaye Sala Katanga, lakini tunao wagombea wengine wengi. Tunachokisema ni nini? Ninachotaka kuweka msingi, tunataka tuonyeshe Tanzania na wajumbe wa mkutano mkuu kwamba hili jimbo pamoja na matunda haya yote tunataka tuonyeshe ya kwamba ni
Kwa kina. Nikiangalia programu mbalimbali za chama ambazo zimekwama, tukianza na Chadema Digital, tumesajili sana, lakini kadi mpaka leo hakuna, isipokuwa tu ahadi za njoo kesho, njoo kesho kutwa, zinatengenezwa, ziko mitamboni, internet imeshuka, mfumo umejifunga, mkandarasi hajafungua, ma IT wanafanya matengenezo. Kwa bahati nzuri, vijana wazuri kabisa, wasomi wazuri kabisa wa IT wakasema hapana, mnachezewa akili. Mfumo huu haumilikiwi nasi, ila unamilikiwa na kandarasi fulani, na hii ndio sababu hatuna mamlaka ya kuingia huko na kukomandi mkapata haki zenu. Pause. Hiyo ni sababu mojawapo ya kutosha, sio tu kutuagiza, bali kutulazimisha mabadiliko. Katibu wetu mstaafu Mheshimiwa John Mbwana anasema na anarudia kila siku, utendaji wa kazi za chama umekuwa mgumu kwa sababu hata stationery za ofisi inatulazimu tutoe pesa zetu mifukoni. Anaongeza hata program za mafunzo ya uongozi yatulazimu kuchangishana mifukoni, kinyume na hapo zamani. Na hata sasa bado anasema na amenong'oneza, japo wamestaafu, kiinua mgongo chao hawajapewa. Hii inaonyesha wazi chama chetu ngazi ya taifa Kimekosa mtu sahihi wa kusimamia mifumo ya uharakishwaji upatikanaji wa rasilimali za chama, lakini pia huduma kwenye kanda, mikoa na majimbo. Ikibidi ofisi zetu za majimbo basi ziwe open hata mara mbili kwa wiki. Peoples. Hii ni sababu mojawapo ya kutulazimisha kufanya mabadiliko. Wenzangu wamesema mengi, viongozi wa stafu wamezungumza hapa. Naomba niseme hii nikiwa nimesimama kabisa, kumbukumbu zikae sawa. Nilisema nikiwa nimesimama kabisa, kumbukumbu zikae sawa. Kwa niaba ya kamati tendaji ya jimbo la Ukonga na kwa niaba ya viongozi wote wa kata zilizoko ndani ya jimbo la Ukonga na kwa niaba ya wanachama wenzetu ambao walituunga mkono kwa nyakati tofauti, japo kwa taabu, machozi na damu, gharama za kujenga chama hiki na programu zake, na kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Ukonga na wadau wetu wa mageuzi, natamka rasmi, Ukonga tutampa ridhaa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu au mwenyekiti wa chama. Na kwa sababu hiyo, kama alivyosema Mheshimiwa Lema, sisi wakunja ngumi tuna thamani kubwa kuliko wanaokunja pesa. Nikirejelea hotuba ya Mheshimiwa John Pambalu, mwenyekiti mstaafu wa Baraza la Vijana Bavicha, siku ya uchaguzi wa Bavicha, anasema, na mnukuu, anasema kama tumefika pahala kuchagua viongozi wetu wa chama ngazi yoyote kwa kigezo namba moja cha fedha na sio uadilifu ama uchapakazi ama uvumilivu na ustahimilivu ama ubunifu na mabadiliko ya kweli, basi hatuna haja ya kuwa Chadema. Nami leo natangaza hapa, ndugu zangu wana Ukonga, kwa heshima yenu na kwa ridhaa mliotupa, kura ya kwanza ni ya mwenyekiti wa jimbo la Ukonga Gaston Makweta kwa Tundu Antipas Lissu. Kura ya pili ni ya katibu wetu wa jimbo Mheshimiwa Robert Mombo Nyambuya kwa Tundu Antipas Lissu. Kura ya tatu ni ya Mheshimiwa Dr. Frederick Michael Mirau kwa Tundu Antipas Lissu. Na kura ya nne bado ya moto kabisa haijapoa ni kwa mzee wetu, baba yetu, rafiki yetu Ibrahim Kitege. Peoples.
Watasema mazingira magumu ambayo katibu wanapitia kipindi hasa cha uchaguzi. Kila simu, kila mgombea, kila mwenyekiti, kila nini anahisi ni yeye peke yake ambaye anahitaji kusaidiwa, anahitaji kufanya nini, kupewa pesa. Hili lote linatokana kwa sababu gani? Hatuna fungu lolote linalokuja kwa ajili ya uchaguzi. Ninyi nyote ni mashahidi. Hilo la kwanza. La pili, tuna ndugu zetu, hata sisi wenyewe viongozi wote na wanachama wote tumekaa kwenye hatari ya kutekwa na kutotekwa na kuumizwa na kutoumizwa kwa muda mrefu. Hili swala halijapatiwa uvumbuzi wa namna yoyote. Ndugu wanapotea, familia zinatuuliza kwa nini unaenda kwenye mazingira ya hatarishi kila siku? Maana yake hatuathiri sisi tu viongozi, athari zetu kwenye sisi, hata familia zetu na ndugu zetu na marafiki zetu tunawaathiri kwa namna ambavyo tunakuwa katika kwamba naweza nikatekwa nikapotezwa bila hata wao kujua nimeenda wapi, lakini hata hatua zozote kama chama hatuchukui. Tunawaaminisha nini vijana wanaokuwa? Tunawaaminisha nini wanachama wapya kwamba tunaenda kufanya nini? Mtu unamshawishi kipi kwamba aingie kwenye kutekwa?
Aingie kwenye kudhulumiwa. Tumefanya uchaguzi, watu wameporwa. Kama chama taifa hatujasema chochote. Maana yake tumekubali, tumekataa, hatujasema. Kwa dhamana ambayo mmenipa kama katibu wa jimbo, nimeumizwa sana hata na matokeo ya uchaguzi. Maana yake lengo la kutoka kupambana usiku na mchana halafu nakuja kuambulia zero. Hiyo kwa kweli mimi kama binafsi yangu nimeumia sana na nimekata tamaa sana katika swala zima la kupeleka wagombea. Leo hii ukiniambia nikaandae madiwani, nikaandae mbunge kwa ajili ya kumpigania usiku na mchana, nguvu yangu iko chini. Na ndio maana nikaamua usiku na mchana, nikawaza binafsi, nikasema kwamba kama sibadili namna ya kufikiri, siwezi kubadili namna ya kutenda. Sasa hivi nahitaji kubadilika namna ya kufikiri na namna ya kutenda. Nikasema kwamba kwa lolote liwalo nitakuwa mfuasi wa mabadiliko ndani ya chama, kwa malengo kwamba mabadiliko ndani ya chama kifanikiwa, tutaenda kuleta mabadiliko ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mabadiliko hayaishii kwenye chama, mabadiliko haya yanatakiwa yaende mpaka nje. Sasa kama sisi ndani ya chama hatuwezi kubadilika, tuamini kwamba hatuwezi kubadilisha sisi nani serikali. Tusifikirie kupata madaraka kama sisi ndani ya chama hatubadiliki na kutenda. Ninyi wote mashahidi, tumefanya uchaguzi wa kwanza kwa namna ile ile, tunashindana na chama kile kile na matokeo yanakuja yale yale. Tumefanya uchaguzi wa pili na chama kile kile kimetushinda kwa mbinu zile zile, na watu ni wale wale na wagombea ni wale wale, kwa mtindo ule ule. Tumebadilika, tumeshindwa kubadilika, na ndio maana hatuwezi kumshinda CCM. Kama mnataka kubadilika, ni lazima tubadilike ndani ya chama, tubadilishe mbinu, tubadilishe watu, tuweze kumshinda CCM.
Ninashukuru sana. Kwa majina naitwa Swaya Omar Rajabu, ni mwenyekiti mstaafu wa jimbo. Nimekuwa mwenyekiti wa jimbo tokea 2014 mpaka kwenye uchaguzi wa mwisho nikaamua ni staafu. Kitunda tukapata watu 170, leo upate watu. Na tulipata diwani pale Nice Kisunte, mwanamke diwani alishinda pale, ni kwa sababu kazi tuliifanya. Kwa hiyo tuone morali tunajaribu kuipandisha, haipandi, ni kwa sababu inakosa nguvu kutoka juu. Leo tunamaliza uchaguzi ambao umechakachuliwa vya kutosha. Unaweza makao makuu tunafanya sema kila mtu afanye anachoweza kufanya kwenye eneo lake. Hivi kuna chama cha hivyo? Yaani tunauliza sasa sisi huku tunafanyaje? Fanyeni mnavyoweza kufanya, kila mtu afanye kwenye eneo lake anavyoweza kufanya. Yaani mwenyekiti wa chama anasema hivyo. Sasa kama tunaweza tukawa tunafikiri kwa kina, tufikiri kwa kina kuhusu jambo hilo ambalo lipo mbele yetu na tunaliona namna ilivyokuwa. Lakini niseme jambo moja tu kwamba chama hiki kipo chini kwenye misingi na matawi. Wale ndio wenye chama chao. Wale ndio wenye chama chao. Mimi nikiwa mwenyekiti nilipata ruzuku miezi miwili tu. Ya ile 2014 ile. Kama miezi miwili nilipata ruzuku. Baada hapo sikuona ruzuku mpaka nimemaliza uongozi. Lakini sio kwamba fedha hazipo. Ila kipindi kile nafikiri Dr. Slaa alikuwa ndio katibu mkuu wa chama. Alikuwa anaona kule chini kukoje na alikuwa anashuka mwenyewe mpaka huko chini. 2014 ile alikuja pale Kipunguni, Moshi pale. Tulifanya mkutano pale na Dr. Slaa, katibu mkuu wa chama. Alikuwa sio jambo labda mgogoro au nini, jambo tu la kuangalia mambo yanakwendaje. Lakini leo tunasikia kuna mtu anapata milioni 7 mshahara, milioni 3, lakini huku chini unaambiwa kunja ngumi koma kamanda. Kwa hiyo sisi ni wakunja ngumi. Kwa naomba sasa tukunje ngumi vizuri, tuzungushe vizuri, tupige na push up ngumi ive sawa sawa. Tukutane tarehe 21 tunafanya jambo letu. Viongozi wangu hapa wana dhamana kubwa ambao dhamana hiyo ipo kwenye mioyo yao, lakini waliona kwamba ni vizuri tukakutana hapa tukaongea kwa pamoja, tukiamini kwamba tunakwenda pamoja. Kwa tunapiga kura watatu, tumeongezewa babu yangu Kitege pale, Tumekuwa wanne, inawezekana tukawa na mjumbe wa kamati kuu Mheshimiwa Sara, tukawa watano. Kwa tunazo kura tano Ukonga, tukitumia vizuri zina adding a lot. Zina adding a lot, yani kura tano zinaweza zikaamua matokeo makubwa sana kwenye uchaguzi. Kwa hiyo niwaombe viongozi wangu, wanajua kura waipeleke wapi, ili chama kiweze kutoka hapa kilipokuwa kimekwama kisogee mbele, kinahitaji mabadiliko. Mabadiliko hayo hatuna haja ya kuwapisha. Mheshimiwa Mwaipopo yuko wapi? Wakati tunatafuta meya wa jiji na meya wa manispaa, tufika sehemu tukawa tunapishana kwa miswafu na Biblia. Hatuhitaji viongozi wetu wa kuwapisha kwa miswafu na Biblia kwamba kura wanaipeleka wapi. Tunawaamini kwa hali kubwa sana, na tunaamini kwamba watakwenda kufanya jambo ambalo lipo ndani ya mioyo yetu. Ukonga hii ni ya kwao, wao watakaoitengeneza Ukonga na wao watakaiharibu Ukonga. Asalamu alaykum, Bwana Yesu asifiwe.
Naitwa Edison Joel, ni mjumbe wa kamati tendaji ya kata ya Chanika, lakini pia ni mjumbe wa mkutano mkuu jimbo la Ukonga. Kimsingi wananchi tulionao mtaani wanatamani mwenyekiti wa chama taifa kwa sasa awe Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kwa ajili ya kuleta mabadiliko kwenye chama chetu. Ni kwa nini? Kwa sababu mwenyekiti wetu Mheshimiwa Mbowe ameshindwa kuwa na dhamira ya kweli ya kuhakikisha kwamba tunasimamia ile misingi sahihi ya kudai haki, kwa maana ya kudai tume huru, lakini pia kudai katiba mpya. Badala yake amekimbilia kwenye maridhiano ambalo alikuwa takwa letu toka mwanzo. Kwa maana hiyo, wananchi wanatamani sana turudi kwenye msingi, tumchague Antipas Lissu aturudishe kwenye msingi wa kudai katiba mpya na kudai tume huru tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu.
Naitwa Nio Anthony Ruzebanga, ni mgombea wenyekiti wa serikali ya mtaa uliopita uliochafuliwa na Mama Samia Suluhu. Nimefika hapa kwenye mkutano huu kwa ajili ya kumuunga mkono ndugu Bwana Lissu awe mwenyekiti wa chama taifa na makamu wake awe Bwana Heche. Kwa nini nimefika mahali hapa? Nimetafakari mambo mengi. Tumekuwa tukipigana kama wanachama tukisema kwamba kuna COVID-19 ndani ya bunge, na Mheshimiwa Mbowe amekuwa akituaminisha kwamba wale wamepelekwa kimakosa, lakini tumekuja kuambiwa na Bwana Lema ndani ya wale COVID-19 kumbe kuna mke wa Kigaila. Mke wa Kigaila ni mwandani wa Bwana Mbowe. Mbowe anapolala, Kigaila anapoamkia ni marafiki. Maana yake wale walikuwa wanatuchezea akili. Kuna mke wa Bwana Salum Mwalimu wa Zanzibar wako mle. Mwana Chadema ambaye niko huru na ambaye nilikuwa ni mgombea, kwa mazingira ninayopitia mpaka bendera tumefika mahali Chadema unagombea wenyekiti, bendera unanunua. Je, nauliza swali, hiyo ruzuku ambayo japo ni kidogo imeshindwa kununua hata bendera kushusha chini. Kwa hiyo Mbowe tumefika wakati tunasema muda wake umefika. Akumbuke Nyerere wakati anang'atuka ni baada ya kuona ndani ya vikao vya Chama cha Mapinduzi alikuwa anazomewa, anazomewa, akaamua kung'atuka. Na sisi tunamtaka Mbowe kabla tarehe 21 atangaze kung'atuka pale, amwachie jemedali wetu Bwana Lissu, mpiganaji asiyeogopa, msema kweli, asiyehongeka. Wenje na Mbowe lao ni hili ni moja. Mbowe anamtumia Wenje. Taarifa za Wenje kumng'oa pale kwenye makamu Bwana Lissu tunazo zaidi ya miaka 3. Kwa hiyo Mbowe alikuwa anamtumia Wenje ili amng'oe Lissu, ili Lissu abaki hana nafasi yote ndani ya chama, ili Wenje abaki kuwa kibaraka kama alivyo leo. Wenje tunajua ni kibaraka, Wenje ni mla rushwa, Wenje hapaswi hata kusikilizwa. Tena mimi ningekuwa ni mpiga kura, nisema ukweli, ningekuwa ni mpiga kura nikaingia kwenye mkutano mkuu, Wenje ningeshawishi watu wamzuie asiingie mle.
Leonard Luhende Sosoma. Mimi kwa kifupi sana sana namshukuru Mbowe kwa maana halisi ya kuwa mwenyekiti na kutusuka Watanzania kuwa katika ile hali halisi ya mwamko. Kwa sasa anapashwa sasa abaki kama mlezi, lakini sio kama mwenyekiti tena.
Kwa sababu ni jukumu lake sasa kama Mbowe, kama mwenyekiti kuandaa uongozi mpya, sio swala la kung'ang'ania uongozi.
Joseph Asuke Kasera, na mimi ni kiongozi wa Chadema, katibu mwenezi wa Chadema kata ya Ukonga. Kwa kweli kwenye uchaguzi mkuu wajumbe wetu wa mkutano mkuu wameshatuwakilisha vizuri. Isipokuwa na mimi natoa ombi, mwenyekiti wetu wa taifa Bwana Freeman Aikaeli Mbowe amefanya mambo mengi mema sana, hatuwezi kusubutu kuyasahau. Lakini kwa sasa ili aweke legacy yake vizuri, tunamuomba tu yeye astaafu. Astaafu kwa heshima, abaki mjumbe wa mkutano mkuu. Amwache Lissu wagombane na Odero kwenye mkutano mkuu tarehe 21.